Hiyo kwa mfano nikwambie kwamba wanataka wawekezaji watatu. Huyu muhuni anataka awe mwenyekiti wakati hata senti 5 hachangii kwenye Simba. Yaani wewe unataka uwe juu ya mwekezaji. Kweli wewe una akili zako timamu? Ifike wapi mbali na viongozi kama hao? Mimi sina imani na huyu. Huyu mimi toka zamani sina imani naye. Huyu ni chawa. Huyu katumwa. Huyu hujumu Simba. Huyu Mangungu huyu. Chawa wa Yanga huyo, katumwa. Huyu katumwa. Ndio huyo. Ndio huyo anavujisha majezi kila kitu huyo huyo. Mwenyekiti kakimbia. Leo anakimbia kikao. Umeona wapi anakimbia? Mwenyekiti anakimbia kikao. Kaondoka katutoroka hapo. Muuni huyu.
Kawatoroka amemaliza mkutano.
Katutoroka.
Kawatoroka kamaliza mkutano.
Katutoroka huyu muuni.
Lakini mkutano sikamaliza mbele yenu.
Amemaliza wapi katoroka? Amesema anafunga kikao. Katoroka huyu muuni.
Baada ya kujadiliwa ajenda zote.
Huyu muuni. Huyu tunamtaka aje tena hapo. Tudili naye.
Kwa namna hii nataka mdhihirishe kwamba sio mwenyekiti ambaye mnamhitaji.
Sio huyu hafai kwa kiongozi. Hata serikalini hafai huyu. Ndio maana hata ubunge alikosa huyo. Huyu hafai kwa kiongozi. Leo Watanzania wamedhihirisha kwamba kweli huyu hafai. Sisi unajua mwandishi nilikuwa napiga kelele kila siku. Leo umedhihirisha hapo kwamba kweli huyu muuni. Hatujapitisha mwandishi. Sisi tulitakiwa tupitishe ajenda ambazo zimejadiliwa. Alichoongelea ile kuhusu mabadiliko ndio hicho mimi nachoongea. Ndio. Sasa yeye angetupa nafasi tungejua la kumuuliza.
Sasa hii nafasi ya kwenye media anaona, tuambie nyinyi mlitakaje?
Sasa maswali yangu kwamba alivyoleta mabadiliko hayo, kwa mfano kwenye uwekezaji. Je, kwenye uwekezaji Mo ana shida gani? Yaani wanampiga mita Mo.
Kwani kuna siku kuna wanachama ambao wanasema kwamba mwana matatizo?
Ndio hapo sasa, ndio hao wachawa hao. Hao ndio wahujumu wa timu. Wana pasenti zao wanataka kuleta watu wao. Ndio wanataka kuihujumu Simba, ndio hao. Ndio maana katukimbia.
Katiba mpya inamtaka mwenyekiti wa klabu ndio awe mwenyekiti wa bodi.
Wewe mwandishi, wewe mwenyekiti wa mwanachama muuni namna huu kiasi hicho. Huyu muhuni mtapeli. Leo tumeweka mwenyekiti wa bodi. Anastahili kweli? Ndio aimalize Simba kabisa.
Ngoja, Muhindi, shusha kidogo jazba. Najua una hasira. Wewe ni mmoja wa watu ambao una uchungu sana na Simba yako.
Sana sana wanafunzi.
Leo mmeonekana mkiwa na kelele na humtaki mwenyekiti, lakini hoja zote ambazo zimezungumzwa ni kuhusiana na Mohamed Dewji kuongezewa sasa wawekezaji wafike watatu. Lakini pia mwenyekiti yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa bodi, yeye ndo atakuwa mwenyekiti top, mwenyekiti wa klabu.
Wewe Friji, muhuni huyu, huyu muhuni, huyu muhuni, huyu muhuni tumeweka mwenyekiti wa bodi.
Angalia mbele, angalia kamera. Muuni kivipi?
Huyu muhuni huyu ambaye amekimbia kikao. Haiwezekani. Alafu unajua nini Friji, kwamba leo sisi tulikuwa na hoja, kwa mfano kama ninyi mnasema wawekezaji wale watatu, sisi tulikuwa na hoja kwamba kama mnataka wawekezaji watatu basi Mo achague wawekezaji wengine.